Gilly Bonny Online TV.
Kuna matatizo hapa yamezungumzwa. Kwanza niungane na mwenyekiti wa wafanyabiashara na katibu wa wafanyabiashara wa Tanzania kumpongeza ndugu Kidata na TRA kwa kazi nzuri wanayofanya. Na mlisikia Rais Samia Suluhu Hassan akisema anataka kodi ikusanywe kwa akili, si kwa maguvu. Na sera hiyo sasa inatekelezwa na imekuwa na mafanikio mazuri sana. Sheria za nchi yetu zinatungwa kwa ajili ya maisha ya wananchi. Lazima wananchi washirikishwe katika kutunga sheria ili sheria ziwe rafiki kwa wananchi. Sheria za wafanyabiashara zinatungwa na serikali. Lazima vyombo vya serikali vishauriane na wafanyabiashara kabla ya kutunga sheria. Bahati mbaya, wanaotunga sheria ni waajiriwa wa serikali. Wanafanya kazi serikalini mpaka wanafika miaka 60 hawajafanya biashara, hawajui matatizo ya biashara. Kwa hiyo kazi yao ni kusoma vitabu. Sasa ushauri wangu, kabla sheria hazijatungwa, lazima wale wanaotungiwa sheria wahusishwe. Haitoshi kusema unakwenda kwa mfanyabiashara, unamtia kashikashi, akikuuliza unamfungulia vitabu, unasema sheria ndivyo inavyosema, na sheria yenyewe na yeye mwenyewe hakuhusishwa. Mara ya mwisho wakati Rais Samia alipowateua mawaziri kule Dodoma, alifanya mafunzo kwa mawaziri kwa siku nzima, na ninyi nadhani mliona kwenye television. Alisema hivi: nawaagiza mawaziri mkatizame sheria zote ambazo si rafiki kwa wananchi, si rafiki kwa wafanyabiashara, si rafiki kwa maendeleo ya Watanzania, zileteni tuzifute. Tutunge sheria zinazosaidia maendeleo ya Watanzania. Tutunge sheria zinazorahisisha biashara. Tutunge sheria zinazofanya Watanzania wawe matajiri zaidi na zaidi kila siku. Nimesikia hapa matatizo ya bandari, nimesikia matatizo ya custom, nimesikia matatizo ya immigration. Sasa tuanze kazi hapa hapa. Maanake tunaweza kukaa hapa tunapongezana pongezana pongezana, alafu tukaondoka mambo yako vile vile. Yuko naibu waziri wa fedha hapa, njoo bwana.
Assalamu alaikum. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa kuwa nimeambiwa nitoe tamko la serikali, niseme tu wafanyabiashara, wananchi kwa jumla, haya ni maelekezo ya viongozi wetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mzee wangu Kinana wameshatoa maelekezo kabla ya nyinyi kusema tukutane na wafanyabiashara kupitia sheria na kanuni zetu ili ziwe rafiki na wafanyabiashara. Na dalili ya hilo tayari tumeshakaa na kamati ya budget ya Bunge pamoja na TRA wiki iliyopita, Tukajadili kwa kina suala hilo. Tunaomba tu kwenu jumuiya ya wafanyabiashara, yale mapendekezo yaleteni kwa maandishi, tukae pamoja, mpendekeze nyinyi wenyewe, maana yake nchi wenyewe ni nyinyi, kama alivyosema makamu mwenyekiti hapa. Kwa hiyo wenyewe mtapendekeza ni siku gani mko tayari tukae, na ukuni wa masika hatumwi mtoto, tutakuja wenyewe. Hili kwa uwezo wa Mungu linaenda kukaa vizuri. Lakini kwa idhini yako Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba maneno mawili madogo niseme. Moja, ingawa atalisema mwenyewe makamu mwenyekiti, suala la sensa, tujitokeze kwa wingi na tuwe na mashirikiano ya dhati. Siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu, kama alivyotangaza rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba wafanyabiashara mwe mfano bora katika shughuli zenu zote kuanzia leo. Tungeomba kama unatengeneza maji, basi chupa ya maji weka nembo ya sensa. Kama unatengeneza soda, fanya vivyo hivyo. Hata kwenye biashara yako weka nembo ya sensa ili kuhamasisha umma wajitokeze kwa wingi. Ile kuirejesha Kariakoo ya zamani, sensa inaenda kutusaidia. Lakini mwisho kabisa, mwenyekiti, niwapongeze sana sana kwamba mwaka jana Disemba kodi iliyopatikana yani iliongezeka kwa 118%. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa mashirikiano yenu yale, naomba yaendelee. Hadi sasa tuko kiwango kizuri cha ulipaji kodi kwa hiari. Naomba tuendelee mashirikiano makubwa sana. Lakini mwisho, mwenyekiti, naomba nimshukuru ndugu yangu hapo Ghalib na wote ambao wameandaa hili kwa kutukutanisha pamoja. Na tunakushukuru sana kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mastaada fayukaffir, atakayekufanyieni wema basi mlipeni, fa in lam tajid, kama hamwezi fad'u, muombeni dua. Tunakuombeni kila la kheri. Asante.
Unajua nchi hii imeharibiwa na vikao, nchi imeharibiwa na mchakato, nchi imeharibiwa na tuko mbioni, nchi imeharibiwa na tutaifanyia kazi, nchi imeharibiwa na tupeni muda, nchi imeharibiwa na tutawasikiliza. Yote tumeshasikia, tunataka vitendo. Na kila aliye na biashara yake anataka awe tajiri zaidi na zaidi na zaidi. Na kila mtu alianza chini, hata Gharib alianza chini mpaka hapo alipofika. Sasa nawaomba tarehe 5 mwezi wa 5 saa 5 mje pale na makabrasha yenu yote na matatizo yenu yote ofisini kwangu, na nakala mumpe naibu waziri, alafu tuanze kufuatilia moja baada ya jingine, yote mlioyaorodhesha mlipokuwa hapa na mengine ambayo mtapewa na wafanyabiashara wengine. Kama sheria mbovu zifutwe, kama kuna sheria nzuri mnazitaka ziwekwe. Bunge ni la wananchi, bunge sio la serikali, bunge ni la wananchi. Kazi yake kutunga sheria zilizo rafiki zinazowafaa wananchi. Kazi yake sio kuwakwaza wananchi. Mtu anakuja anataka kufanya biashara, ametoka Kongo, anatoka Burundi, anatoka Rwanda, anaulizwa unakuja kufanya nini? Wewe nakuja kufanya nini na kuhusu nini? Nakuja kufanya biashara. Utakaa siku ngapi? Siku ngapi mimi kukaa kwangu kuna kuhusu nini? Unampa siku 7. Mpe mwezi, miezi miwili, mitatu, afanye shughuli zake kwa urahisi zaidi. Haya tutayashughulikia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.